Bendera za Rwanda ni nyingi sana na zinauliza kuhusiana na Yolo. Ndio shemeji yetu mpya ama ni aje?
Unajua sasa hivi unajua najizuia sana kuzungumza kuhusu relationship unajua. Lakini muda mwingine nashindwa, kuna vitu havizuiliki baba, lazima tuweke hadharani, mwenye kupata apate, mwenye kuona aone.
Ehe.
Anyway, she's doing good. Of course yuko Rwanda kwa sababu alikuja tu for some times and yeah, akarudi Rwanda. Yeah.
Ndio shemeji yetu sasa hivi, si ndio? Official.
I'm still thinking. Hapana, oh, that's my goal, but yani sasa hivi nimekuwa sio mtu wa kumaliza maneno kwa sababu mzee nishai kujiapiza viapo.
Basi mimi ngoja nikusaidie.
Baadaye mpaka unajiuliza ni wewe kweli? Ni mimi?
Dazo nimsaidie hivyo.
Na ile range mpya ni wewe umemnunulia.
It's a gift to her.
Ah, yaani wewe kuonga magari sio issue yani.
No, like unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi ninapoingia kwenye mahusiano na mtu, sio niseme sio ni mjinga. Nasikiaga watu mtaani wanaita fala, unaweza kusema fala, si ndio? You get my point.
Yeah.
Sasa umesoma Cuba, utakuwa umenielewa. So na hiyo sifa kwa sababu gani? Like mimi nikifall in love like for real. Kwa mimi najiona kabisa kama Mungu ani bless, yani I have this. Sasa kwa nini mtu ambaye niko naye akae kinyonge, si ndio? It's like I need my girl to be the same level with me. Like tukitokea CS siku tunatoka tunaenda sehemu mgawani tena mauza chakula, uanze kulipa wewe, so like we both has to be loaded, you understand? Like yote anaweza kulipa, like you have your own money, I have my money, and tuna work tunapata ndio hivyo. Kwa hiyo mimi moyo wangu nishakuwa naye kumzawadia ni kitu cha kawaida kama nikiwa nacho, na siku nikiwa sina basi kwa sababu anayetoa ni Mungu bana. Yes. Ujue upendo ni chemistry, si ndio?
Mm.
Utakuta mtu mwingine, unajua hadi vipofu wanapenda, unajua.
Mm.
Vipofu ana mpenzi wake anampenda, unajua amechagua one in a billion, si ndio? Kwa hiyo mimi natokea tunakutana na mtu tu, anaweza kukutana na mtu mwembamba, mtu mwenye mzigo, mtu mwenye, si umeelewa? Kwa hiyo kwenye choice zangu yani hata mazungumzo sometimes ukaenda gym mtu mmoja tu na ana mzigo na uko naye mwenyewe unafanyaje? Kwa hiyo unajikuta tunadondokea humo.
Kama sana. Bana tuko
Sasa mbona
Najitahidi niwe defense, unajua najitahidi.
umewahi kuoa mke wako hakuwa na big nyash, hiyo ilikuwa aje?
Mimi sijawahi kuoa.
We
Sherehe imefanyika Serena kabisa.
No, tulikuwa tuna bless relationship.
na watu wamealikwa?
Haikuwa
And let me just be serious to that. Let me make it loud. Sarah for the elements. We're talking about Sarah, si ndio?
Ndiyo, Sara.
Yeah. Her, I got like a serious respect to her kwa sababu mimi kila hatua nilopiga, si ndio? Sitakuwa be able kuzungumzia kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuruhusiwa kuvizungumza. Lakini haikuwa harusi.
Haikuwa harusi.
Na sijawahi kuoa, nishawahi kuengage lakini sijawahi kuoa.
Ina maana hamkusign makaratasi ya kwamba sasa umemuoa fulani.
Mimi na to make it a long short, haikuwa mimi napenda unajua kuzungumza, afu leo niko free. Kwa ingekuwa ni kitu ambacho kwa kuelezea au ingekuwa ni harusi ningekwambia bro man, I'm proud myself, like mi vyote nilivyopitia, that's why I'm stronger because I'm just proud myself. Mi namshukuru Mwenyezi Mungu kila hatua ninayopitia I believe inanifanya niwe more better. Kwa hiyo ingekuwa kama tumewahi kufunga ndoa, I could just tell you.
so ilikuwa showbiz.
Showbiz, lakini kama kuna sababu ingekuwa sababu ambazo zinaniruhusu kuelezea, I'm too open today.
Ah,
Lakini hatujazungumzi, tumezungumza kuhusu muziki kidogo.
ni vitu vipi ambavyo Harmonize umewahi kuvifanya kwa ajili ya showbiz and then una regret baadaye unaona bora hii nisingefanya?
No, hapa. Na mimi nikiwa create new me. I all right. As long as kama mimi nimefanya change, you have just to accept and go. Okay. Me, I'm proud of everything you see about me. That's me.
Najua ambao wana sell wanaangalia either Clouds TV hapa.
Dollar questions kila mtu analisubiri, jibu litakuwa ni nini? Mahusiano yalianza ikaleta kwa John Jackson, sababu yeye hawezi kutengeneza bango kwa girlfriend wake. Bango lile pale nini, mtoto yule pale tu nini. Wewe na Kajala mahusiano yakafa, sababu ilitokea sababu hii nikaachana Kajala, tuliona tu ghafla pao. Kweli kwamba ni so
Okay, so we broke up too.
mabango yalitapakaa mara ya pili ya kwanza. Hebu uliza swali lako vizuri sasa, liarrange sasa.
Hebu arrange.
Mara ya kwanza si ndo mliachana wewe na Kajala? Baada ya kuachana kurudisha na mabango. Ona. Oya baba waandishi wa habari jamani. Ukaenda ukaeka jamani, turudiane. You know, I'm sorry. What were you sorry for?
Uliza sasa, uliza sasa.
Nauliza hivi, mara ya kwanza walianza mapenzi na Kajala, wakawa wanapendana, wakwambia wote tukawa tunaangalia tunaona yes, mahaba ndo haya.
Uogopi kifua?
Upo. Ghafla wakaachana, si hatujui. Ghafla tukaona mabango I'm sorry, I'm sorry. Alikuwa akamkosea nini? Tuanze hapo. Tuanze.
All right.
Akamsamehe.
Point talk because actually sihitaji chochote out of that, and siko hapa kuzungumza kumfanya mwingine aonekane mbaya mwingine mzuri, kwa sababu at the end of the day I get nothing out of that. I told you before, I'm too proud of me. As you know, I'm a big fan of me. Either mistake niyo nimekosea, nimepatia, like I'm proud of that na siwezi kubadilisha hiyo. Ukisema tuanze kuzungumza because you about what's the point of 3 years ago?
3 years ago.
Vipi nikizungumza hiyo story ikawa ina embarrass mwanamke mwingine, afu unaniuliza pia ni mwanamke. I don't see the point of kukaa kwenye media kubwa kama hii and talk about 3 years long time ago story, because actually I'm not looking for anything out of that.
Sidhani kama nakusudia umuembarrass mwanamke, but then again,
Because you don't know the story then, you don't know the truth. What if the truth ina embarrass mtu mwingine?
so truth itamtia aibu.
What if? That's my question. If.
Okay, tuhame huko.
Yes, thank you so much.
When was the last time umezungumza na Kajala?
To make the story short, mara mwisho mimi na bidada tulizungumza, sikumbuki kama tulizungumza, but I just remember her last message.
Nataka kujua yote.
Yani kwamba hiyo like hata ikitokea tuko pamoja, like you're a real man, you did a lot, understand, I do appreciate you've been together, you've been there as a man, you have tried a lot. So yeah, it is what it is. That was the last conversation.
Nice.
Kwanza hapa hatujawahi kuzungumza na hatujawahi kuonana, ingawa kumeibuka vitu vingi, kwa sababu mimi myself nili appreciate hiyo, nikaona kwamba it is what it is, na ndio maana niendelea tu kutimiza ile nia yangu ya kuwa mwanaume.
Positive.
I didn't bother kwenda popote, nikaanza kuzungumza, umeona, kwa sababu ile point kusema kwamba hata tutakuwa pamoja, ikitokea tutakuwa pamoja tena, because last time we zungumzia huko tena, last time we give up like each other, mimi nimeona kwamba okay, this is not so, you gotta go to your place. Acha mimi nijiangalie, inawezekana mbe, kwa sababu unaweza ukajiona unapatia, kumbe unakosea. Last time so kwamba think twice about it. So ikawa ni vingi, nikazungumza zungumza, but mimi nili appreciate tu hiyo ya kusema tu kwamba you did a lot, na hata kama tuko pamoja, You have tried yourself, umefanya vitu vingi kwa ajili yangu, mimi nika appreciate, ndio maana sikumbother, sikufanya nini, like japokuwa vitu vingine viliendelea, mazungumzo sio nini, masemango sio nini, but I was just cool as long as lamba asihitaji chochote out of that. That's why I was just cool.
Oh yeah.